Jambo ambalo unafanya na mimi najaribu kukuinua ili tupeleke kanisa la Bwana mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Basi ukitoa wimbo hapa na mimi naichukua na nguvu ili nikupatie nguvu tuepa hiyo wimbo iende mpaka ile roho ilete Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na bosi, haleluya.
Hallelujah.
Ukiweka wimbo hapa na mimi ni wa ngoma, nikupigie ngoma vizuri, ndio hiyo wimbo iingie, Roho wa Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, haleluya. Wimbo ikienda vizuri, malaika akishuka, nabii naye anaanza kazi yake, anatabiri. Wakati anatabiri, anajaribu kutoa shida ama ugonjwa ulio ndani ya mkutano. Wakati nabii amesimama kuongea, anajaribu kutusaidia tutoe dhambi ambazo ziko ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Haya, mhubiri kama mimi akisimama, anajaribu kunyorosa hizi roho ili tupate mwelekeo, tuende katika njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Petro ametuambia ya kwamba tusiwe watu wa kulipa ubaya na ubaya. Tukiimba hapa and by mistake unikanyange mguu, ndio nimesikia uchungu, lakini nisugue tu mguu yangu polepole, uchungu iishe. Nisikupige teke kwa sababu amenikanyanga. Hayo ndio watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watu wa dunia ndio wanasemanga ukinikanyanga mguu na mimi nitakupiga ngumi. Ukinipiga teke na mimi ning'ang'ane angalau nikurushie kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ukinichuna na mimi nikupige kofi, kwa sababu hawajui msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Yesu, haleluya. Bwana haleluya. Tukiwa na ule upendo, tukiwa na hiyo nia moja, hata maombi ambayo tutaomba Kristo atayasikia na atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunaomba, roho yako imeangalia huko, yangu imeangalia huko, mwingine ameangalia huko, hata tukiita Mungu hawezi akashuka. Bwana Yesu asifiwe. And in case tupige makelele sana mpaka huko wasikie kuna kitu inaendelea hapa, watakuja kuangalia, na wakati watakuja kuangalia watapata watu wachafu, watapata roho ambazo ni chafu. Sasa kiboko ndio itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Yesu, haleluya. Bwana haleluya. Unaweza omba badala ya kujibiwa na amani iwe ni vita, kwa sababu wakati mnapiga kelele kama ile tunapigaga hapa tukiomba, huko juu wanasikia kuna kitu kinaendelea. Malaika anashuka kuangalia, akija apate tumekaa vibaya, baadaye ya kulipwa sasa, baadaye ya kupewa yale tulikuwa tunahitaji, sasa inakuwa ni kiboko ya kutunyorosha ili tukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Yesu, haleluya. Hiyo mbinguni wanasemanga tunaenda, haziko mbili, ni moja. Ile ambayo sisi tunaenda wa Holy Spirit na hizo makanisa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbinguni wa mama wanaenda, ndio mbinguni wazee wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbinguni wale washiriki wanaenda, ndio hawa viongozi wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusipopendana, tusipoongea lugha moja, sisi wote tutamisi hiyo mbinguni, hatutaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko mtu ako na kikwazo hakuna. So ni tusameheane. Kama nimekukosea, kama nimefanya dhambi, uje uniambie polepole, unirekebishe, tuongee. Tuongee tu lugha moja, tutubu dhambi, twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja niitwe youth director, nifanye kazi, nishughulike vile ninashughulika na niko na kikwazo na wewe. Tukifika huko niambiwe huyu alishaingia, kwa hivyo kwa sababu hamsikizani, hamwezi mkakaa pamoja, hebu enda jehanamu. Na mimi nilikuwa nafanya bidii nifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Yesu, haleluya.
Hallelujah.
Bwana haleluya.
Hallelujah.
Sasa tafakari ndani ya moyo wako, uone ni nani huu ambao uko na uadui na yeye, uende ukatengeneze hayo mambo. Kama mmekosana na mtu, ukitoka kwa hii kampu ya huu mwaka wa 2026, uende ukamuombe msamaha, ukamwambie sasa mimi natazamia kwenda mbinguni, sitaki deni wala dhambi yoyote inizuie kufika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana wa Yesu, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Unapataka watu wanafanya kazi jinsi tunafanya hapa na karani na treasurer, lakini hatusikizani. Nikiondoka wananisengenya. Treasurer akiondoka tukipatana na karani tunamsengenya na hatumwambii, kwa sababu kitu mzuri kama ni makosa tumeona kwake, tumwambie hii ni makosa, wacha tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa Yesu.
Unafanya kazi aje? Pastor, unafanya kazi aje na vijana? Pastor, unafanya kazi aje na mama assembly? Unafanya kazi aje na bishop wako? Unafanya kazi aje na mama diocese wako? Una uhusiano mgani na washiriki wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Yesu, haleluya. Tuondoe uadui, tubaki na upendo. Sio ukiniona kwa soko unapiga kona. Ndio kuna watu wengine, na kwanza kama sisi tuko na alama, tuko vibaya sana. Nimepita kwa huu mtaa, alafu naona msalaba imekuja tu kwa hii mtaa, lakini nikiona sura ni ya fulani na simpendi, napiga kona nipite ile mtaa ingine. Na mbinguni itakuwaje? Utaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.